Mtazamaji wangu wa Juhudi Digital Online TV, leo tumeweza kufika kwenye kata ya Mkonze, mtaa wa Muungano A. Kubwa kabisa kilichotufanya tufike kwenye mtaa huu ni kuhusiana na tukio la kikatili ambalo limeweza kutokea. Ni tukio la kusikitisha sana ambalo linahusisha mama pamoja na mtoto binti yake wa familia moja. Wameweza kuvamiwa usiku na kubakwa mpaka kupelekea umauti. Nimepata wasaa wa kuzungumza na majirani wa marehemu pamoja na kaka, lakini bila kusahau diwani wa kata hii ya Mkonze, mtaa wa Muungano A, na wana mengi ya kuzungumza kuhusiana na hiki kitendo kilichotokea. Kabla hujaenda kusikia mazungumzo yao, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Juhudi Digital Online TV tumekufikia.
Naitwa Juma Ramadhani ambaye tuseme ni kaka wa marehemu. Mimi nipo Chang'ombe, ila katika majira ya saa 10 ya usiku kama na nusu nikapata simu kwa mama yangu mdogo ambaye yuko Mbeya. Simu ile ilinishtua, usiku una tatizo gani? Akaniambia nyumbani Mkonze kuna shida imetokea, ambaye ni ndugu yako na mwanae wamepata shida, kwa hivyo nakuomba uamke uweze kuelekea wapi? Mkonze. Kutokana na usafiri wa Chang'ombe katika muda ule pale kupata ni vigumu muda ule pale, ikabidi nitafute pikipiki mpaka ilipofika tuseme saa 1 ya asubuhi ndo nikampigia sister simu, akaniambia wewe uelekee wapi? Hospitali, mimi nipo nyumbani huku na maaskari. Kwa kweli nikafuata utaratibu ule mpaka hospitali. Kufika mapokezi nikaomba kuonana na wahudumu waliokuwa pale katika muda ule pale. Sawa, ulipofika muda ule pale, muda ule ulipofika nikaonana kweli na wahusika, wakaniambia kweli tumewapokea ndugu zenu, lakini zunguruka huku. Nikazunguruka, bwana mkubwa akaniambia, bwana kweli mama amepoteza damu nyingi sana, lakini kwa kuonekana kwake huyu atakuwa ameshapoteza maisha nyumbani. Nikauliza, je, mtoto vipi? Wakasema mtoto tulikuwa tunajaribu kumtundikia mipira, lakini naye imefanyaje? Imeshindikana, naye amepoteza maisha. Lakini linavyojulikana kwamba waliwaingilia na kuwabaka na kuwafanyia ukatili kama huu uliofanyaje, uliotokea. Kwa hiyo ndo mpaka sasa nikafanya prosesi za kupeleka mwili mochwari kwanza, sababu kuwasiliana na ndugu na jamaa, na wakaniambia simamia hilo swala mpaka litapofanyaje, litapokwisha. Na kweli nimelisimamia mpaka limekwisha, ndo sasa tuko nyumbani hapa tunasubiria hao wengine waweze kufika hapa nyumbani. Kwa matukio kama haya, kwa serikali kama serikali, kwanza iwe macho. Pili, na shirikishi la ulinzi, wanasema polisi jamii, pia wanatakiwa wawepo, sababu sasa hivi kuna watu wanaoingia kihamiaji lakini hawajulikani wanafanya kazi gani, ndo wanaoleta shida katika machafuko kama haya mnavyoyaona. Kwa hiyo inatakiwa serikali iwe macho kwa swala kama hili. Tumepoteza familia, huu ni mpigo wa mara moja, inauma ndugu, inauma, asikwambie mtu. Kwa hiyo hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ili tuende kuwastiri kwa uwezo wake Allah.
Kwa jina naitwa Kulwa David, jirani yake na Mwamvita. Ilikuwa majira ya saa 8 kasoro. Mama jirani yangu alikuja kugonga kwa mdogo wangu hapo wa kiume, jirani yetu. Akamuita, Adamu, Adamu, Mwamvita amevamiwa. Kwa niliposikia anamuita ikabidi na mimi nitoke nje kumuulizia, akasema Mwamvita kavamiwa, twende tukamuone. Kwa hiyo ikabidi tuingie ndani, tukakuta kweli amevamiwa, damu zinamtoka na mtoto pia akapigwa pigwa kila sehemu na amebakwa. Na mama mtu pia alibakwa. Kwa jinsi ilivyotokea, waliingia mle ndani, walitumia ngazi kuingia mle ndani. Walivyoingia walishuka na kamba, wakashukia kwenye kochi, wakaingia ndani. Baada ya kumfanyia ile mama ile tukio, ina maana walitoka wakaacha mlango wazi. Yule mtoto aliyekuwa kalala naye alikuwa kalala na watoto wawili wa kike. Mtoto mdogo wa miaka 6 ndo alikuja kushtuka. Kuja kushtuka akaenda kumuita kakake chumba cha pili. Kakake ndo akachukua simu akampigia bibi yake yuko Mbeya. Baada ya kumpigia bibi yake simu, ndo bibi yake ikabidi ampigie jirani ambaye ni huyo hapo baba.
Alivyowapigia simu na yule baba hayupo, yupo Tabora. Ndo akampigia mke wake simu. Mke wake ndo akaja kuanza kutuamsha majirani.
Mimi naitwa David Bochela, ni diwani wa kata ya Mkonze. Asubuhi ya leo nilikuwa nimejiandaa kuelekea kwenye majukumu yangu, nikapigiwa simu kwamba kuna tukio la uhalifu limetokea. Kuna mwananchi ameuawa kwenye mtaa wa Muungano A, lakini vile vile mtoto wake yuko mahututi amepelekwa hospitali. Sasa baada ya pale kupata taarifa, nimefika eneo la tukio. Jeshi la polisi wameshachukua hatua na kama hivi unaona walikuwa kwenye uchunguzi zaidi. Tunawashukuru kwamba wametupa huo ushirikiano. Tukio hili ni miongoni mwa matukio kadhaa ambayo yametokea ndani ya eneo la kata yetu ndani ya kipindi kifupi, yakiwa yana sura mbalimbali. Yako mengine yaliyohusishwa na mambo ya visa vya mapenzi, yako matukio mengine ambayo yamehusisha uhalifu wa wizi na kadhalika. Na kwa kweli kwa sehemu kubwa yametusikitisha, lakini mbali na kutusikitisha yametufanya tuanze kuchukua hatua mbalimbali, tuongeze hali ya kujihami ambayo mwanzo tulikuwa nayo, na kuna baadhi ya sehemu ambazo ni jamii mpya zinazaliwa, makazi mapya yanaibuka kwa kasi. Mifumo yetu ya kujilinda ilikuwa ina sehemu ambazo ina watu wanajitolea, baadhi ya sehemu zile zilizokuwa zimezoeleka, polisi jamii na mgambo na wananchi wengine ambao wameshatupatia ushirikiano mkubwa. Kwa mfano baadhi ya maeneo kama Chidachi kwa mwenyekiti Papa, ukizungumzia Bwawani, mitaa hii ni mikubwa sana na ina idadi kubwa ya wananchi. Muungano A ni moja ya maeneo ambayo kwa wakati wa fulani wa nyuma kulikuwa na matukio mengi sana ya matukio ya uhalifu wakati wa usiku kwenye upande wa mifugo, wizi wa mifugo. Tumedhibiti upande mmoja wizi wa mifugo kwetu kwa sasa ni almost haupo. Kulikuwa na uvamizi wa wizi, unaweza ukakuta mtaa una usiku mmoja tu unatokea mtaa mzima. Ukiuliza hapa wameibiwa, ukiuliza hapa wameibiwa. Tulifanya operation kadhaa kushirikiana na polisi kata wetu, matukio haya yakawa yamepungua. Lakini sasa haya ya uuaji yameshajitokeza ndani ya kipindi kifupi na yana staili tofauti kidogo na matukio ya kawaida yaliyozoeleka ambayo tulishafanikiwa kuyadhibiti. Haya nayo tumeshachukulia hatua na kuna maelekezo ambayo nimeyatoa. Polisi kata tayari anashirikiana na wenye viti kuongeza mbinu mpya kukabili uhalifu unaojitokeza ambao unahatarisha maisha ya watu wetu. Lakini vile vile nimetoa maagizo kwa watendaji. Kuna hatua ambazo nao wanazichukua. Tuna medali nyingi za kulinda jamii zetu kwa kushirikiana na wananchi tu wa kawaida. Ndio maana tuna mgambo baadhi ya sehemu, lakini sasa tunajua idadi haitoshi. Na kipindi hiki tuna changamoto kubwa wananchi wetu. Uchumi umeongezeka, umepanda uchumi wao. Wameuza viwanja, wamejenga nyumba nzuri, mambo ya kujitolea ni kama hayawavutii. Lakini sasa wasipojitolea hatari ndio kama hizi. Kuna wizi, kuna uhalifu, kuna wauaji, kuna visasi, kuna mambo mengi yanayotokea. Na watu waliojitokeza kuja kuishi kwetu, wamejenga miongoni mwetu, wamehamia, wamenunua viwanja, sio wote tunaowafahamu. Wengine wamepanga, sio wote tunaowajua. Hawa wote wanapokuja miongoni mwa jamii zetu, kuna wengine wanakuja wana matabia yasiyoeleweka, wana tabia mbaya, chafu, wizi, visasi, uuaji na vitu kama hivyo. Haya tunaendelea kuyachukulia hatua. Naomba wananchi kwanza wachukulie swala moja, swala la ulinzi na usalama sio kitu fulani ambacho wanatakiwa wafanye jeshi la polisi tu peke yake. Sio jukumu wanaotakiwa wafanye wenye viti wa mitaa, watendaji au diwani. Sio jukumu wanaotakiwa wafanye watu fulani mgambo au watu wenye uchumi wa chini. Jambo hili naomba liwe shirikishi kwa kila mtu kushiriki, hususan sisi wanaume. Tulinde familia zetu, tulinde watoto, tulinde majirani zetu, tujitokeze kufanya operation usiku. Mimi mfano mzuri tu najitolea. Nafanya operation za kudoria za nyakati za usiku. Ninapopita maeneo fulani ambayo nafanya biashara, lakini napita na maeneo ya wananchi, unaangalia eneo fulani muda huu huwa kuna matukio. Kwa mfano, kuna baadhi ya sehemu inatokea tu wafanyabiashara wanataka wauze pombe mpaka usiku uliozidi. Nikipita baadhi ya sehemu nikakuta tukio lile na mtaarifu mwenyekiti husika, kuna sehemu fulani fuatilia nyendo zao zimeshakuwa hizi na hizi. Kwa baadhi ya sehemu tumechukua hatua. Polisi kata yetu wanajitahidi sana, lakini eneo la Mkonze ni kubwa. Mara ya kwanza naanza uongozi tulikuwa takriban watu 13,000. Sasa hivi ninakadiria tumeshazidi 45,000. Na kwa jinsi hiyo sasa ulinzi na usalama maeneo hayo unahitajika. Natoa wito kwa wananchi wote tushiriki ulinzi. Mimi mwenyewe ni mfano na nitaendelea kufanya hivyo nyakati za usiku hususan ndizo zenye matukio mengi ya uhalifu.